Client umechase and then akakwambia, kuna client nilichase akaniambia yeye afanyangi biashara na wanawake and then
Hii ilikuwa hard mbaya sana.
sana, yeah.
Exactly. Kuna watu wamesoma sijui nini nini. Hao wote wamesoma. Usione hawa wasee hivi, uone hawa wasee nini. Hao wasee wamesoma, ma graduates. Kama tuko na ma CPA hapa bro. Hiyo si mchezo.
About our fellow youth, naweza anza na kuwa motivate, niwaambie usikuwe tu selective kwa job. Kitu ingine fuata passion, eh. Kitu yenye una feelingi poa ukifanya, obviously utaifanya best. Lakini kitu yenye unalazimishwa ama umefanya tu for the sake of kufanya, probably inaweza turn out una kosa kuperform fiti.
Drop the acid. Acid.
Naam, wakutema hawakukosea walipotema, utemi tema tema tuliotemwa na watemi utemao kwamba cha mkufuu mwanafuha na kihu na cha mwanafuu mkufuu hu na kiha. Hivyo basi sitakosea iwapo nitasema kwamba sili cha wakufunzi, basi mie ni mwanafunzi tu. Hivyo basi bila kubananga muda, yani kwa muda usiomkubalia Bwana Kelbu kukalia mkia wake, leo nipo mjini Nairobi, yani ndani ya taoni, kwa minajili ya kujua je, hustle gani inajipa? Nimeona vijana wamezunguka, kila kijana anasema kwamba ujana ni moshi na ukienda haurudi. Hivyo basi wanatumia wakati huu vyema kujinufaisha. Hivyo basi zunguka nami hadi tamati tujue iwapo hawa jamaa wanafanya kazi kujinufaisha ama wanafanya sababu wako idle. Yo yo Bazu, vipi?
Kwa sana mtu wangu.
Hapa Mhenga G ala DSM Media, na pengine tukujue unajiita nani?
Mi kwa majina wananiita hapo Steve Austin, but yenye tambuka sana Steve Simple Boy. Hiyo iko handle zote, ukitafuta hapo unapata hiyo Steve Simple Boy.
Steve. So Steve si hapa leo kwa DSM Media tuko hapa. Anataka kujua bana hii mambo ya hustle hapa mjini hapa mtaani. Nyinyi mnasemaje kuhusu mambo ya hustle? Inakupeleka aje so hapa kwa photography man? Naona umeshika mashine nyingine deadly.
Nimeshika mashine hapo hivi bana.
Hebu elezea watu wanatamani kujua, like wameona vijana wanafanyia kazi kwa wingi. So wanataka kujua experience iko aje na venye mambo iko.
Okay, so unajua first of all hii photography yetu bana, tuko na machangamoto, lakini hii ya photography imekuwa moto sana kushinda hizi zingine. Juu unapata mzee, unajua hapa kwa photography ndio hakuna registration, unafaa unaenda uregister sijui kwa county nini ndio kuja upige shughuli. Ni wewe kuwe na spot yako unakuja unapiga shughuli. So wasa wamejazana hivi kwa street man. So but ni venye tu tuseme pia kazi hakuna, juu hao wenye wanafanya hao maphotographs hizi nini nini, wengi wamesoma ni magraduates nini, but ni hali ya job, unaelewa Kenya. Lazima nani akuwe anakujua huko juu ndio ufike huko, bila connection utatoboa msee.
Oh, so unajaribu kusema like hii job sio like ati ina favor wase fulani, like kila mtu anafanya, hadi kuna magraduates, kuna watu wamesoma hapa ndani.
Yeah, exactly. Kuna watu wamesoma sijui nini nini, hao wote wamesoma. Usione hao wasee hivi, uone hao wasee nini. Hao wasee wamesoma, ma graduates. Kama tuko na ma CPA hapa bro. Hiyo si mchezo.
Na sasa kuna msee alikuwa anauliza eti kuna mahali mnaenda mnajifunza kwanza, ama msee unapewa tu kamera unakuja unapiga kazi yako ama?
Okay, according to me nalingana na interest ya msee. Unajua ukiwa na ambition kwa kitu, si lazima uende ujifundishe nini, but unaweza learn tu from nini, ujue tu ai just basic nini, basic hizo nini za nini, lakini ukitaka tena kuenda juu maybe saa lazima uende uongezee kidogo.
Oh. Na nikimalizia pia kuna hii swali ambayo imekuwa watu wanajua kamera ni bei kali na naona karibu kila kijana ana afford kamera. How do you people manage kupata kamera na kuja kuchapa hapa kazi, sababu inasemekana ni bei kali sana, hakuna kamera yenye iko cheap.
So wow, hapo hivyo sasa inalingana na mfuko yako na venye unapiga mahesabu yako tu. Lakini kamera pia hii kitu siri yenyewe kitu iko na hapa ndani ni wewe kuwa mtu mwenye anatulia, Yaani patient, unakuwa na ile patient. Juu kuna siku utakaa hapa kwa street utoke bure. Kawe ni mtu ana lose hope hautarudi kesho. Lakini hiyo consistency unakuja tu. Kuna time unaweza angukia ka job ingine moja fiti, ushtuke umebuy tools zako, ubuy nini nini. Ni hivyo tu, alafu ni pesa ingine inakam rahisi sana, si lazima usinini sana, hustle sana, sijui nini nini.
So kwa mfano are there, like tangu anze hii kazi ni pesa ngapi ushaitupata hadi ukasema kweli siku imeenda fiti?
Gai gai gai, walai mimi ilikuwa last year hiyo nayo sitakuja kusahau. Walai Mungu leta kama hiyo tena. Bana nilipatana tu na msee hapa street akaniambia bana msee, kuna adventure tunafaa tuende Mombasa ya 9 days. Utacharge pesa ngapi hiyo?
Hey man, bado nilikuwa mgeni kwa street kidogo, lakini nilikuja nikasema tu acha tu nipige bei ya juu fare walikuwa wamesimamia na kila kitu. Wao walikuwa wanaenda tu nipige shughuli wanilipe. Niliwaambia wanilipe kitu kama 120K, walibageni wakasema 100 iko sawa 9 days. Msee nilishukuru bana, hiyo iliingia, hiyo nayo ilikuwa kismat.
Ilikuwa ingine mwecheche.
Ilikuwa ingine mwecheche.
Sasa na pia nikimalizia, unajiona wapi kwa hii kazi in the next coming 5 years?
Okay, in the next coming 5 years bana jo, siwezi tukasema, but maybe governor mwingine akikam pia tu pe support venye Sakaja amefanya.
So unamaanisha pia Sakaja amewapea support ingine deadly.
Sakaja ametupea support ingine deadly bana, tutasahau hiyo. Hiyo naye lazima turudishe mkono pia. Bila Sakaja tungekuwa tunakimbizwa hapa kila huku na huku ba. Lakini si tuko tu hivi hatusumbuliwi.
Oh, aliallow watu kupiga picha na kufanya mambo yenu tu.
Yep.
Hamsumbuliwi time ya kutoka, time ya kuingia.
Hakuna, wewe upige shughuli yako tu vizuri, utoke time unatoka. Even though kuna wakora, unajua Nairobi kuna wakora pia. Unapata mtu anakuja hapo saa 4 anakuambia sijui oh, unafaa ufunge saa 3 sijui nini.
Oh, kuna wakora pia.
Kuna wakora.
So wakati umetaja wakora pia ikakuwa to our ikacome to our attention that pia kuna zile challenges mnapitia. Unaweza zi highlight hata kama ni mbili tatu tujue pia wale vijana mnapitia nini hapa kwa hii town.
Kenye tunapitia hapa hivi ni mingi bana, lakini ni venye tu tunapambana tu nao. Venye wamekaa hivyo tunapatana nao. Kwanza ni hao ma street kids wanatusumbua hapa hivi. Unapata mara wao ndio hiyo. Kama juzi waliiba vitu za wasee pale hivyo juu mbele ya Kenya Cinema hapo. Walitoka mavitu hapo hivyo mbaya sana. Sasa pia wanatusumbua. Haya, ukipata hao manini pia hao manini wa hao makanjo, usipokalia ngumu watakutumikia vibaya. So ni wewe tu pia unapelekana nao tu venye wanataka hivyo.
So siri ni kupelekana nao venye nataka ama siri survival, mtu ana survive aje, sio venye wewe.
Okay. Okay, kusurvive jiji naye ni wewe ujue kuishi na watu. Hiyo ndio rule ya kwanza. Wewe jua kuishi na wasee. Hiyo ndio rule ya kwanza kwa hii photography. Wewe ukishajua kuishi na wasee, wakukaa mnayo watakaa, lakini unaangalia tu wenye anawaambia msee wewe fanya hivi. Kenya pia ni ya corruption zone. Mnaangalia tu wenye mna survive tu mkipitia chini ya maji tu.
Oh, sawa sawa, asante sana kuungama nasi wana DSM Media na tumefurahia sana sababu vijana wengi walikuwa wanataka kujua mambo inaendeleaje huku nje, na umesema siri ni kusurvive na watu kwa hii jiji.
Watu vizuri wenye unaishi na wasee.
Maybe jambo ya mwisho yenye unaweza ambia watazamaji wangu pia, maybe motivation kwa wale vijana ambao wanatamani kuanza hii kitu lakini hawana mpango, like hawajui waanzie wapi.
Okay, mavijana mimi chenye naweza waambia ni mavijana tujitume tu. Ipo siku wanasema eti bora umeamka hadi kuona hiyo another day, that's a blessing. Kuna tu maana Mungu anakupatia hiyo uhai tena. Siku itafika tu itajipa. Ni Maulana tu siku zote. Alafu being today is a 420 day man. Kama kawa watu wangu wa pale wa nini? Tunini lakini tunini chini ya maji tu, chini ya maji unaelewa? Lakini today is world 420 day man. Watu wangu hapo hivyo big up man.
Street photography, hustle ni street photography.
Hustle ni street photography. So hii hustle ya street photography iko aje so far, like wewe una rate namna gani venye iko, venye umeichapa, kazi iko namna gani?
Si mbaya though si mzuri pia. Yeah, kuhustle tu, kujituma.
So kuna question imekuwa pale mtandao that watu hawajaiona female photographer ambaye ako hapa tauni na wangetamani sana wapigwe picha na a female photographer. So unaweza waambia ni nini ambayo ilikupush ku venture into photography and videography, like watu wajue tu sababu ni gani?
Sababu yenye nilifanya ni passion. Nilikuwa napenda photography since kitambo, and then so I had a friend mwenye alikuwa ametangulia, so yeye alikuwa anafanya street photography and then akaniambia kuja kuja uone kama unaweza nini nini for the first day for the akanitrain nini and then I'm here.
Na hivyo ndio ulifanya tu ikaikubalika. So how many years umekuwa kwa hii industry, maybe watu pia inaweza motivate mtu pale nje?
One year end.
One year. Eish. And how do you rate venye biashara iko? Watu wana kufavor juu wewe ni dem ama watu bado wanakutoroka juu hawaamini kazi yako, ama kazi iko namna gani? Unaweza ambia aje watazamaji?
Kuwa female photographer kwa hii street, it's not kinda, it's iko hapo katikati. Kuna watu watakufavor, kuna wenye watakupea juu wanataka kuona venye unaweza fanya, kuna wenye wanakuunderrate juu wewe ni dem. Unajua hii mostly inafanywa na maboi, so kuona dem anaona like, ah, huyu hawezi nipiga picha fiti, maybe hayuko nini, but iko tu fine.
Mambo iko tu fine venye iko, si ndio? Na pia Nikimalizia, unajua umesema wewe ni dem, kwa hivyo pia acha nikufavor nisikuulize maswali mengi, si ndio? So ni siku gani kati ya wiki yenye unasemaga "Ah, busy ko fiti, leo naye siwezi kosa, like hii naye leo siku ni yangu," ama ni siku gani kwa wiki?
Maybe on Sunday.
Sundays are always better for you. And kama umesema Sunday, kuna ile tu siku yenye ushaipiga biz hadi ukasema, "Eh, Mungu tena leta kama hii"? Kama unakumbuka siku yenye ilijipa tu ikajipa vizuri.
Maybe kwa graduation.
Graduations zinakwanga fiti. Do you people get invites ama unaenda tuko na hawakusumbui?
Si kuna kwenye mtakatazwa kuingia, kuna kwenye mtaingia tu hivyo for free. Inategemea tu ni wapi, shule gani bado.
Oh. And the challenges around maybe zenye umepitia hadi sometimes zinakufanya hadi unasikia ku give up kwa hiyo hustle?
Challenge. Maybe sasa client akuje and then kuna client umechase and then akakwambia, kuna client nilichase akaniambia yeye afanyangi biashara na wanawake and then
Kwa hiyo ilikuwa hard vibaya sana.
sana, yeah.
Wa, pole sana, pole sana. Actually you deserve better because hapo naye alichoma, si ndio? Na pia kuna wale female photo, like kuna watu wengi wa madem wanatamani kufanya hii kitu lakini because of those challenges umesema inakuwa ngumu wao kuanza. Unaweza waambia nini mostly wale vijana wenye wako hapo nje, sababu wanaona ni kama job hakuna na kumbe job iko hapa street?
Wakam wako welcome, wakam wa try. It's always try.
Wajitokeze.
Unakuja unajaribu, unakosa, unapata hivyo. And then it will, ujui nini nyota yako iko wapi. Inaweza kuwa iko hapa and then maybe utakuja, maybe utakuja upatane na client mwenye atakupea job for like akulipange monthly au akupee kazi kubwa kwa kampani kubwa. You never know. Yeah.
Wow, so I think that's great and I love that. Kwa hivyo umesema kii kitu ni kujipa tu, itajipa tu siku moja, si ndio? Na pia unaamini hivyo, kuna hopes. Kwa hivyo pia kuna mtu alikuwa ananiuliza tu, nikimalizia swali ya mwisho tu. Hii ni kitu ulisomea ama pia kuna kozi nyingine unafanya ama ni ile tu like ni maamuzi tu?
Si course nimesomea. Nimekuwa tu train kwa ground. But sasa nataka niingie classes sasa. Yeah, for juu ya maybe kuna nikuwe professional sasa. Yeah.
Na unajiita pale aje mtandao pia watu wakaweze kufuatilia kazi yako? Maybe mtu anaweza tamani kupiga picha na wewe, pengine umpige picha penye unakaa, penye unafanyia, ili watu wakujue zaidi.
Utanipata tu TikTok, Choreographics. Yeah.
Na hapa tauni unakaa wapi mostly?
Moi Avenue Ambassador.
Asante sana.
Mi ni DTech Media, that's my brand name. Jina ni David Musili. Haya, hii kamera natumia ni 2000D Canon.
So wewe ni mpiga picha hapa hivi tauni.
Yeah.
How is the experience?
Ama
Sababu naona kazi imekuwa safi hadi leo una smile.
kusmile nao na smiling daily, juu sasa usipo smile bana utazeeka haraka.
Hii ni mbaya. Kwa hivyo
Hata kazi ikiwa chini utapata na smile, lakini deep down najua maokoto bado.
maokoto bado. So nimeona pia watu wamejaa tauni like what pushed you to start this biashara? Sababu wewe naona bado ni kijana ambaye uko na nguvu na pia nimependezwa na venye unajituma. So ni kitu gani ambayo ilikusukuma kufanya hii shughuli ya kupiga picha?
Okay, kitu ya kwanza ni passion. Nilidevelop passion na photography kitambo, then nikasomea. So after kusomea, though sija graduate, lakini nikakuwa like the passion ikanipush, nikaongeza skills, nikakuwa sasa nimeiva venye naona nikideliver kazi ikiwa fiti, sasa nikajituma the more, una get? So mpaka nikaanzia my brand, ndo hiyo inaitwa DTech Media, na sasa ndo iko at that level yenye tunapiga street shoot na bado events tunafanya coverage.
Wow, I like that. So ni kitu ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, umekuwa na mpango na hiyo jambo na imekuwa ikitimia, si ndio? Kwa hivyo nikiuliza tu, pia watazamaji wamekuwa wakiuliza pale haswa, hii ni kazi ambayo ulisomea ama ni kazi ambayo ulitamani ama ni sababu tu ya kukosa kazi? Sababu wanasema pia vijana wamekosa kazi.
Si eti nimekosa kazi. Actually nimeitiwa job offers kadhaa Lakini nikakuwa na nikicompare na photography napata hazileti shangwe, like hazifiki the same level. So kitu ya kwanza ni passion, ndio nilianza nayo, then nikasomea, nikatrain. So after the training ndio sasa nikakuwa naweza handle camera, juu si kila mtu ukimpatia machine ata set up na apige picha na tena aedit ikae safi, una get?
Exactly. Yeah.
Yeah. So si ati nimekosa kazi mimi.
Kwa hivyo hiyo kwanza inafurahisha sana sababu wanasema mtaka cha mvunguni ni sharti tu ainame.
Ainame.
Pia kwa hivyo nimesikia ukitaja mahali masomo, kwa hivyo kuna course nyingine ulisomea kando na hii photography?
Apart from nini photography, ningefanya electrical engineering, lakini nikaona ai, area hii yenye na feel kwa roho, like the passion niko nayo nataka sana. Yeah, so nika choose this one.
And experience yako ni ya muda ngapi kwa hivyo kwa hii sekta ya?
Like you mean in terms of years?
Yeah.
Nilianza photography back in 2019. Aya, though sometime back niliibiwa machine, nikakuwa inabidi sasa nifanye kazi different juu singeweza kuhire machine, so nikaingia kazi ya kuuza simu, lakini nikaacha venye nimerudi kupata machine.
Oh, so ndo mashine umepata. Na wakati hiyo gap ulipata, unajua lazima kuna penye ulianzia ukang'ang'ana ukafikia hapa, alafu tena gap ikatokezea. So ulifeel aje, like haukufeel ku give up, hukufeel ku ni at least to motivate people?
Yeah. Well, singe give up juu the reason yenye nilienda ku find another job ni eti nilikuwa nataka nikuwe stable niweze kupata machine, juu of course huwezi ingia photography na machine za kuhire na ukue like in the best nini, in the best place, juu unapata unaweza kuwa unategemea za kuhire, umeitwa na client sahi, ukienda, by the time unaenda kuhire maybe unapata huko ziko booked nini, una fail client, una get? So I preferred kufanya job nipate machine ndio sasa nikuwe full time kwa photography, na ndio maana last year niliresign penye nilikuwa nafanya kazi, nikarudi photography.
So you resigned from a job to the photography. Ah, we kweli hii ni passion uko nayo hapa.
Yeah. Sure.
And how is the experience like hapa taoni, kazi iko aje? Watu sababu naona pia kuna report zinasemekana eti watu wa kamera wanakapitia ile yenye ukiomba customer kumpiga picha, wengine wanasema hadi mmewaibia.
Okay.
Pia kuconvince mtu si rahisi. Kwa hivyo mnafanyaje ndo mna manage kufanya kitu kama hiyo?
Oh, kitu ya kwanza ni kuapply professionalism kwa ile kazi unafanya. Juu unaona hata dereva, madereva ni wengi, watu wenye wanajua kuendesha magari ni wengi, lakini the professional ones, they stay safe na wana observe every rules zenye ziko set for them. So me as a photographer, I stay on my lane as a photographer, sio mtu wa kuambush watu. When it comes to approaching a client, niko na the experience ya kuapproach, I know how to talk to them, na after the service pia najua how to release them, unaona? Na pia nimrelease in a way anaweza nikumbuka na arudi tena for good, si ati tumepatana sahi, nimekupatia service, then after the service tunakosana. Yes.
Wow, I like that. Kwa hivyo hiyo ni procedure tu ambayo ulikuja nayo ukaamua ufanye hivyo na imekusaidia for long.
Yeah. Sure.
Kwa hivyo pia kuna swali ambalo limekuwa likitokea pale mtandaoni eti government kuna vile pia inawasaidia ama ni nyinyi tu mnajing'ang'ania hapa mjini, sababu pia hatuelewi, vijana wengi wamejaa, kila kijana anapiga picha, hatuelewi ni government inawasaidia ama ni nyinyi tu wenyewe mko na mfumo wenu wa kujiendeleza.
Okay, serikali kwa kweli imetusaidia, tukianza na Nairobi County Government, sababu imetupatia ample space na ample time ya kufanya kazi hapa. Like for example, ukiangalia kwa hii street yote hapa ni place ya photographers wamepewa chance ya kufanya kazi na they protect us when we have issues na trace kwa wale viongozi, ikifikia hao wako juu wana handle our issues amicably na tunakuwa sorted. Sasa ndio maana unaona mimi nikiingia hapa hata kama ni saa 1 asubuhi na nitoke saa 4, I won't have any worry ati someone can ambush me ama kitu kama hiyo. Yeah, we are not at risk, we are safe. Just courtesy of the government.
Wow, I like that. So kongole sana kwa government yetu, si ndio? Kwa hivyo pia nikimalizia, unajua wanasema eti ya kwamba hakuna mchele ukosao ndume.
Yeah, county government.
Kwa hivyo hakuna baya lisilokuwa na zuri na hakuna zuri lisilokuwa na baya.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo lazima kuna challenges mna face kama photographers hapa mjini.
Yeah.
Maybe uki highlight tu watu wajue ni gani na gani na gani na venye pia mnazihandle.
Okay, personally siwezi manage ku highlight all the challenges, but naweza guzia a few zenye nimepitia personally. Tuseme for example, ni vile tu uchumi imeenda chini, Unapata clients wanakuwa willing kupiga picha, lakini wengi hawafiki bei, na of course mtu mwenye hafiki bei huwezi mpea service, sababu ukimpea service itakaa something weird. In every business there are standards na lazima kuna ile pricing yenye tumeweka. Like for example, photography hapa CBD tunafanya street shoot na 100 bob. So mtu mwenye amesema eti amefinyiliwa ako na 30 bob, of course itabidi unamrelease, lakini in a good way yenye unammake understand ni kazi iko hivyo, si eti ni wewe ama si eti amefanya makosa yoyote, una get. That's a challenge number one. Ile ingine tunapata ni sometimes tuko na people going around wenye wanajifanya ni maphotographers, na unaweza pata msee amekuomba kitu na from goodwill unamsaidia, na kama umemsaidia anapiga kona anaenda nayo. Unaona kama vile the other guy the other time hapa aliweza kusaidiana kamera na msee akatoroka nayo, lakini God's will alishikwa na by nini good luck ikakuwa recovered.
Oh, I like that. Kwa hivyo
That's another risk. Na maybe ile ingine naweza sema ni kamvua tu kanatupiga na jua kali.
Wawekee tu, waweke at least ni.
Si eti wanaweza weka hiyo. Kuna zile challenges zenye zinakuaga unavoidable. Na hiyo ni mojawapo, sababu sasa jua mvua lazima inatunini.
Lazima inyeshe na mvua pia.
So tuseme kama jana it was on a Sunday na mvua ilinyesha mpaka kitu saa 4. Naona tunaingianga badala tuingie saa 2, imebidi tuingie hiyo saa 4, na that's a time lost in business.
Yeah.
Yeah, it's another challenge still.
Okay, I like that.
Yeah.
Pia pengine nikikuuliza tu, wiki inakuwa na siku 7. Ni siku gani tu ile ambayo mnakuaga na si unasema hii ni siku yetu? Kwa hivyo unajua Monday, unajua ni masiku yako ama ni siku gani katikati ya wiki ambayo inakufavor mostly, inakufavor nyinyi wa photographers?
Imagine this field is very unpredictable. Unaweza ona kama leo umefanya kazi at peak, kesho unakuja unashinda inakuwa very low. So honestly kama mimi siwezi observe any day niseme day fulani kwangu inakuwa the best. I think all days can turn out be good or low day in business.
Wow, I like that and I like the idea that uko na hiyo passion na pia unajisukuma kwa hiyo na pia you accept the challenges, right?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo jambo tu moja ama mambo mawili ambayo unaweza ambia watazamaji pale DSM Media, sababu kuna vijana wengi wanatamani kufanya hizi kazi lakini wanadhani pengine ni uzito, pengine hawana nia ama hawana matamanio. Pia unaweza waambia nini ama jambo gani ambayo unaweza waambia?
Okay, about our fellow youth, naweza anza na kuwa motivate, niwaambie usikuwe tu selective kwa job. Kitu ingine fuata passion, eh. Kitu yenye una feelingi poa ukifanya, obviously utaifanya best. Lakini kitu yenye unalazimishwa ama umefanya tu for the sake of kufanya, probably inaweza turn out una kosa kuperform fiti. Aya, the other thing, hakuna kazi inakuaga eti na most challenges than the other. You just need to choose like choose your struggle, because kila kitu una struggle. Kuna either the hard side na the soft side. Yeah, so hakuna nini yenye utapata ni completely simple. Yeah, tujifunze tu kukubali the hardship of anything na pia the softness ya the job that you choose kufanya ikikukubali pia ni best.
Oh, I like that. Nina imani ya kwamba pia wamesikia na mtizamo wao ni chanya, na pia pengine tu ungeweza kuambia unajitaje pale social media, sababu nimeona unafanya kazi safi pia, wakaweze kutafuta mpige shughuli hapa na pale ili mambo isonge mbele.
Yeah. Alright, kwa Facebook ni Deetech Pro. Deetech Pro, PRO. Aya, TikTok ni the same. Aya, then wakitaka namba yangu ya WhatsApp wakuja hapa CBD nitawapatia.
Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa BG ama BG Godboy, lakini jina yangu ni Brian.
Oh, so BG ni brand, alafu brand ndo jina. Hadi naona umeweka kwa shati jo. Yenyewe inakaa brand kubwa. So leo kwa DSM Media tuko hapa tunafanya tu maswali kadhaa kuhusu hii mambo ya hustle kati ya vijana. Na naona umebeba mashine nyingine deadly, mashine nyingine mwecheche. Kwa hivyo na kazi ni gani hapa mtaani? Pengine ueleze watazamaji wangu.
Hapa kazi ni kujituma tu, kung'ang'ana manze. Hii kazi ni kujituma, usipojituma bwana huwezi pata.
So like naona umebeba kamera hapa, meaning unafanya photography na videography, si ndio? So hii photography nini ilikupush kufanya hii kazi, like ni self motivation gani ilikupea ilikufanya hadi ukaamua kuchapa hii shughuli?
Okay, mi photography Niliona tu kuna msee alinipiganga picha. The first person kunipiga picha manze, niliona iko fiti. Nilikaa tu mahali venye alinipiga picha, nikaa mahali nikaona manze hii kazi inakaa fiti. Alafu mimi nikishapenda kitu napendaga kutry. So nikaamua let me try it, nione venye iko. So venye nilitry nikaona iko sawa. Nikaona acha niendelee tu nayo nione iko aje. Na mimi naona tu sasa iko fiti na nipeleka poa.
So unajua pia venye umesema hivyo nikakumbuka kulikuwa na pale comment section DSM Media walikuwa wanauliza eti photographers ni kitu wamesomea tu ama like kuna course nyingine wanafanya ama ni nini na like kuna kitu kingine unafanya kando na hii photography yenye ulifanya na ukaachia kwa njia ukaamua kuingia kwa photography?
Yeah. Photography hauwezi ingia hivyo once. So lazima usome. Lazima ukuwe na msee anakuguide. So siwezi sema saa hii naamka kesho niende nianze photography. Nikikupea saa hii kamera, hii kamera mpaka kama hujui huwezi fanya kitu nayo. Unaona? Unajua some of the people hata client anaonanga unafanya tu hivi picha inatoka. Anashindwa kuna kitu iko hapo ndani unafaa ufanye na 1 2 3.
Wanadhani pia.
So unaona? So lazima usome na ulearn. Alafu about nini photography, mimi nikikam photography kuna kazi nilikuwa nafanya. So venye nilijoin bado nilikuwa naenda hiyo kazi. So mimi nilikuwa naingia Sundays na Saturday. So nikaingia nikaona hii kazi hii iko fiti. So nikaona ile kazi inani yani inipeleki vizuri, alafu mimi sipendi kazi ya bro, yani kuandikwa. Mimi napenda kujiandika mwenyewe. Unaona? So mimi nika quit nikaachana nayo. So nikakaa hapa hivi. Lakini bado nafanyanga kazi nyingine huku.
Na tangu ingie hapa experience imekuwaje? Like pesa iko mtaani ama kazi iko hapa mjini?
Kazi hapa iko ukijituma. Okay. Sasa unaweza sema pesa iko, udhani pesa iko. Okay, pesa iko sikatai, ukijituma pesa iko. Lakini usipojituma utatoka tu hivyo. Juu huwezi kaa chini pale ngojea pesa ikuje. Lazima you have to chase money, okay? Not money to chase you. So hapa mimi sioni kama kuna shida, iko fiti.
Na umefanya hii kazi kwa muda wa miaka ngapi ama unaweza ambia nini? Like umefanya for how long?
Hata sijakaa sana, hii ni mwaka ya pili.
Mwaka wa pili. Being the second year is a very great idea because kama is a second year na imekufanya hadi unaongea hivi unakuwa like uko get motivated, meaning kuna mahali unaona unaelekea, si ndio? So just tell me like in the next 5 years huu unaona ukifika wapi ama plan yako ni gani na hii photography?
Mimi photography inanipeleka fiti. Siwezi sema naweza kaa photography sana. Juu inaambiangwa if you want huwezi kaa mahali pamoja yani for the long. So ni unafanya fanya alafu unaachia wengine pia. Unajua bado kuna wengine wanataka kulala. So pia wewe unafunza, una make sure umefunza watu kama watano hivi. Ukiwafunza ili na wao waache nyuma. So mi sioni hata hiyo 5 years sioni kama itafika kama niko photography. Yes tu.
Lakini in the next 2 years to come kuna kitu umeplan kufanya hii unataka hii videography ama photography kuletee?
Yes, 2 years, 2 years to come. Niko na plan pia kufungua studio na kuinvest na other things.
Oh, that's great. Pia wakati umesema hivyo nikakumbuka lazima hakuna mchele inakosa ndume. Kwa hivyo hakuna baya lisilokuwa na zuri. So pia watazamaji walitamani kujua, kwa hivyo nyinyi kama videographers na photographers, kuna challenges mnapitia hapa town most of the time.
Yeah.
Unaweza tu ziname pengine tujue ni gani na venye unazihandle.
Yeah, challenges ziko mingi sana. Juu some of the times tuko na hizi kamera, tuko na strobe, softbox na viti. But kaja wanasumbuanga sana. Huwezi kaa na amani hapa kama wako. Ushakuja washachukua kiti. Haya, asubuhi asubuhi wengine wamekuja washachukua. Wakichukua lazima utawajenga ile matip, unaona? Haya, kukakaa kidogo sijui ni kama wanaambiananga, wanaenda mwingine kukakaa tena mwingine ashakuja ashachukua. Sasa sometimes hizo challenges ni mingi. Haya, ushachukuliwa, imepelekwa huko kwa store, umeenda huko siku yako imeshinda, umeshinda huko siku mzima hujapata kitu hiyo siku. Sasa unaona? Na bado unangoja kitu kama lens na kungoja. Unaona? Kama the beginners, kitu kama kiti uchukuliwe kiti ama kanjua kuja kufuruga furuga hivi. Ndio unapata hujalipa rent hiyo siku imeisha hivyo, hujakula ni nini. Yeah, so pia hapa ni kuhustle tu.
Okay. Kwa hivyo pia umetaja Kanjo nikakumbuka. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanasema nyinyi kama photographers serikali imewatetea sana, kwa hivyo mnapiganiwa sana huko, hata mkishikwa namna gani serikali inawapigania. Kwani imekuwa ni niseme ni jaba ama ni ukweli? Niseme gavana wa Nairobi anawatetea, sijui unasemaje kuhusu hilo?
Ni ukweli governor kona sisi juu kama si Sakaja hatungekuwa hii place. Sasa unaona, hatuwezi sema governor tutetei juu mi naona ametushika mkono sana, yani ametusupport sana.
Sisi kama photographers, eh? Because ukikumbuka, if you remember kitambo, photographers ungepatwa street, ulikuwa unashikwa unapigwa, yani unafukuzwa kama mbwa, unaona, ama unashikwa unapelekwa unafainiwa. But for now Sakaja akatu raise, akatu support.
Akawapea hiyo.
Sasa akatupea, sasa tunaona tuko street na sasa hii watu wanasaidika. Mimi naona vijana wanasaidika na wako happy, unaona? Na pia ni mzuri sana. Hiyo ni idea ambayo mzuri alifanya. Juu sasa hii watu wengi wamesaidika sana hii photography na videography bado. Yeah. Juu watu wengi wameenda majuu juu ya hii kitu.
Kwa hivyo
Mtu amekuja hapa umempiga picha mbili tatu, ndio hiyo amekuchukua amekupeleka majuu ama amekupeleka place nyingine hivyo hivyo, amekutoa street, amekupeleka place.
Au napendezwa na hilo sababu wana DSM Media tunapenda vitu kama hivyo vikitokea. Kwa hivyo pia unaweza ambia nini vijana ambao wako pale nje na wako na matamanio ya kufanya hizi shughuli, wanalia hakuna kazi mtaani, kumbe nyinyi kuna tu ile pesa ambayo mnaokota hapa mjini. Unaweza ambia nini vijana wenzako?
Mimi naweza ambia vijana wenzangu, naambia yangu akili mjini, nguvu kijijini. Hapa mjini huwezi kosa. Okay, ukipata msichana kuguide, hii photography iko sawa, unaweza fanya na kuguide na kufunza, ama unaenda unasoma, anakuja anakupea mashini, unaanza kazi. Unaona? So anaanza 1 2 3 hivyo.
Naam, nashukuru sana sababu wana DSM Media tumefurahia na pia vijana na imani wamesikia yale ambayo umewaambia. Siku zote niite Mhenga G jina langu, na pia watazamaji wangu siku zote nawaambieni tu hivi, mchumia jiwani kivulini na anakulia, na pia kwa kumbusha tu, simba mwenda pole ndiye mla nyama. Kweni kama hawa vijana ambao wanatambua kwamba ujana ni moshi na ukienda haurudi. Da, siku zote DSM Media.
Drop the acid. Acid.